Bismillahi rahmani rahim. Ndugu Mtanzania na yeyote ambaye anatuangalia, ni kwamba haya ni maandalizi ya tukio kubwa la kimataifa ambalo litaenda kufanyika kesho siku ya Jumapili tarehe 16 mwezi huu wa 4 mwaka 2023. Ni mashindano ya kimataifa ya Qur'ani tukufu ambayo yanashirikisha washiriki kutoka nchi mbalimbali za barani Ulaya, Asia, Amerika pamoja na Afrika, bila kuwasahau wenyeji Tanzania. Mashindano haya yanafanyika huu ukiwa ni mwaka wa 31, yakiwa ni mashindano makongwe zaidi kufanyika hapa nchini Tanzania. Na mgeni rasmi katika tukio hili ni Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, ambaye yeye atajumuika na viongozi mbalimbali wa kiserikali, viongozi wa kidini pamoja na wageni na viongozi wa taasisi mbalimbali. Hili ni tukio ambalo linaleta matunda makubwa kwa nchi yetu, sio tu kiimani na kiroho, bali pia hata katika nyanja nyingine mbalimbali. Kwa mfano, katika upande wa utalii, wengi ambao walikuwa wakisikia Tanzania, mashindano haya inakuwa ni sababu ya kuja katika Tanzania na kuona vipi nchi yetu imejaliwa vivutio mbalimbali, lakini pia kushuhudia amani kubwa ambayo ipo katika nchi yetu. Ni fursa ya kubadilishana tamaduni pamoja na fikra mbalimbali, lengo ni kuipeleka nchi mbali zaidi. Mashindano haya yanafanyika yakiandaliwa na Jumuiya ya Kuhifadhisha Qur'ani Tukufu Tanzania. Niwakaribishe basi Watanzania bila kujali imani zetu, tuje katika tukio hili ambalo pengine ukajiuliza kwa nini likafanyika katika mwezi huu wa Ramadhan. Ni kujibu ni kwa sababu mwezi wa Ramadhani ndio mwezi ambao ndani yake imeshushwa Qur'an. Kwa hivyo basi tunaadhimisha mwezi huu, lakini pia tunapata ile thawabu ya kuisoma. Jema lolote katika mwezi huu wa Ramadhani linalipwa maradufu na kwa idadi kubwa zaidi kuliko mwezi mwingine wowote. Shime alaikum, tuitikie wito huu, tuujaze ukumbi wa Diamond Jubilee na tuoneshe vipi wa Tanzania tunaweza kukusanyika kwa wingi, lakini katika hali ya amani na utulivu, ili kushuhudia nchi mbalimbali. Utamshuhudia Mrasia, utamshuhudia Mkuwait, utamshuhudia mtu kutoka Sweden, kutoka Marekani, kutoka nchi mbalimbali za Afrika kama Misri, Malawi, lakini wenyeji wa Tanzania wakishindana katika kusoma Qur'ani kwa umahiri mkubwa, bila kusahau mashindano ya adhana, wakishindana katika kuadhini, lakini pia utaona tuzo ya kimataifa ya Qur'ani tukufu anapewa nani kwa mwaka huu, lakini pia kitaifa tuzo hii anapewa nani. Hivi tunavyozungumza tayari wageni wameshawasili kutoka nchi zote zinazoshiriki, majaji wapo wakiongozwa na Jaji Mkuu Profesa Abdul Karim Saleh kutoka nchini Misri, ambaye yeye ni rais wa kamati ya kupitia na kupitisha msahafu katika Azhar Sharif nchini Misri. Yeye yupo, lakini pia majaji kutoka nchini Yemen, kutoka Kuwait, kutoka Libya, kutoka Sudan, kutoka Misri, kutoka Tanzania, kutoka nchi mbalimbali wapo katika mashindano haya na wameshafika, na hatua ya nusu fainali ikishirikisha washiriki wa mabara yote imeshafanyika jana katika msikiti wa Mtoro. Kesho ni kilele, tutashuhudia washindani wakishindana katika fainali na kumjua nani mshindi kimataifa kwa mwaka huu.